Ujambo mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, tumaini langu ni mzima wa afya njema. Ni Alhamisi ya tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Tupo katika viwanja vya makao makuu ya kikosi cha Valantia Zanzibar, ikiwa bado tupo na shamra shamra za kuelekea kilele cha siku ya KVZ Day. Leo hii wapiganaji wa kikosi cha Valantia watashiriki katika michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa mbio za vijiti mita 200 wanawake, mbio za vijiti mita 200 wanaume, ikiwemo na zoezi zima la uvutaji wa kamba ambapo washiriki ni ma-NCOs na maafisa. Vile vile kutakuwa kuna mchezo wa volleyball KVZ dhidi ya Bamata wanawake, volleyball KVZ wanaume dhidi ya Bamata. Na kusihi mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, ungana nasi mwanzo hadi tamati.
Daktari, daktari.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tukakutana kwa ajili ya shamra shamra za siku ya KVZ ambayo rasmi iliasisiwa tarehe 18 mwezi wa 8. Tunapokuwa katika majeshi yetu, maana yake tunatakiwa lazima tuendeleze michezo. Sababu ukiangalia hata katika michezo ya timu zetu za majeshi inakuwa iko juu ukilinganisha na timu za kiraia. Na kwa sababu sisi watu tunao, uwezo tunao, lakini pia na nyenzo za kuendeleza hiyo michezo tunayo. Na kwa hapa kwetu Zanzibar, michezo hii katika idara zetu maalum za SMZ ndiyo inayokuza michezo katika nchi yetu kila siku. Sasa tunapaswa kuendeleza michezo mbalimbali ili kuweza kukuza michezo katika nchi yetu ya Zanzibar, lakini pia kuweza kuitangaza Zanzibar kimichezo.
Na mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, ni burudani zilikuwa zikirindima hapa uwanjani sambamba na michezo kutoka kwa wapiganaji wa kikosi cha Valantia Zanzibar. Tulikuwa tuna mbio za vijiti, hatimaye tumeweza kuwapata washindi kwa upande wa wanawake na kwa upande wa wanaume. Pia tulikuwa tuna mchezo wa volleyball. Kwa upande wa wanawake KVZ imeweza kuibuka mshindi, na kwa upande wa wanaume Bamata imeweza kuibuka kidedea vile vile. Kutoka makao makuu ya kikosi cha Valantia Zanzibar, Hadija Sultan, habari na picha, KVZ.